Nasoma kwa uchungu mno hadithi ya mwanaume mwenye ubatizo wa majina mapya duniani. Ndiyo, kwenye ukoo natambulika kama kaka, lakini kwenye vinywa vya kina Zai na Amina mimi ni dume suruale, kwa sababu sijamnunulia kijora kwa ajili ya kigodoro cha kumchamba jirani. Nyumbani ni baba, lakini mtaani ni tapeli niliokopa kila mahali ili watoto wasife njaa. Familia inanitambua kama mjomba, lakini kwenye vikao vya wanawake wote ulimwenguni mimi ni mbwa, kwa kuwa nimekubali kula mifupa na nyama wale wao, kwa sababu navaa suruali moja iliyopauka ili wao wawe na kabati la nguo za thamani. Mama ananitambua kama mwanangu. Jamii ya kupushi ajenda za kina Mbaruti inachukizwa na wanaume wangu. Wimbo kila siku ni ule ule, unaitwa pesa. Biti ni ile ile, inaitwa maisha. Ubora wangu na utu uzima haupimwi tena kwa ndevu, bali ni mfukoni nina kiasi gani cha fedha. Wengine namna yao ya kuonesha uchungu ni machozi, mimi nikilia naambiwa nijikaze mtoto wa kiume. Harakati zetu wewe unaiona hatari, sisi ndio fungu letu la saba kutoka kwa Muumba. Tupo saiti, hatutazami maendeleo ya majengo yetu ya kifahari, hatupo kwenye kasri la kifalme, tunalaiki picha za warembo wa Instagram. La hasha, tupo tunaishi misukosuko, bize na roho zetu mkononi, ili tukishika simu tupate fadhila yaendelea na umalaya wako. Tunaondoka nyumbani asubuhi sana kabla watoto hawajaamka, na tunarudi wakiwa wamelala. Tunasahau ladha usingizi ili wakiamka kwenye status waandike nani kama mama. Tumeachoka maisha kijiweni, ila tukipita huwa tunasalimia, ila wakati tunaondoka mtatujadili kuwa sasa hivi tunaringa sana. Tunahudhuria kibaruani, tunafanya kazi za watu ipasavyo, ili tukiomba malipo yetu tuonekane tuna tamaa, eti sisi sio wavumilivu. Tunaambiwa trust the process, ingawaje hatujui kama hiyo process yenyewe inatutrust. Nyumbani shangazi anapiga sana simu, tukipata kidogo tunatuma, ila simu inapokatwa aseme huyu kijana nimemlea mwenyewe, ona anachonipa. Kila sehemu maisha yetu ni vita, silaha ni imani tu, hivi hivi hatuna. Na bado mtaani ushatuharibia jina, sisi ni majobless wenye sura za kazi vile vile, ili tushibe lazima tutoke. Aso zetu zinaishi kwenye nyayo kama kunguru. Hatuna ustawi wa jamii sisi, hatuna dawati la kusikilizwa majanga yetu, na tuhitaji tuzo za sifa kwa ajili ya wanaume wetu. Kesho tena tutakuwa sehemu yoyote hatari, kama tu itatupa riziki halali. Hatukomi sisi wanaume wenye.